Takwimu za shirikisho la wafanyikazi duniani zinaashiria kuwa ni asilimia 6 pekee ya vijakazi duniani wanaonufaika na mpango wa utunzi wa kijamii.
Haya yaliibuliwa wakati wa maadhimisho ya siku ya vijakazi duniani ambayo mwaka huu iliandaliwa chini ya kauli mbiu usalama na staha kwa wafanyikazi wa nyumbani.
Beryl Oginga mwenye umri wa zaidi ya miaka 18 na ambaye ni kijakazi anaeleza masaibu anayokumbana nayo.
Nyumba ya kwanza huko unapewa food totally. Ulikuwa like mnapika, mto wanakula, then utakula after. Ikiisha before ukule, hiyo ni hivyo. And then unalala, wanalala saa 5.
Hali ni sawia kwa Evelyn Senerwa ambaye alikumbana na hayo hayo katika kazi yake.
Changamoto yenye tumepitia katika hii manyumba ni mingi sana. Mimi hata nimeshawahi repiwa na mdosi wangu. Nimefanya katika nyumba ya Karen, nikaosha maiti.
Wakati wa maadhimisho ya siku ya vijakazi ulimwenguni yaliyoandaliwa jijini Nairobi, wadau waliangazia ukosefu wa usawa pamoja na unyanyasaji ambao vijakazi hupitia.
Most of the domesticworkers face multiple barriers to enjoying legal coverage, effective access to social security, and are often excluded from national social security legislation.
Walitoa wito wa kuratibishwa kwa maazimio nambari 189 na 190 ya shirikisho la wafanyikazi duniani ambayo yanawahakikishia haki zao na kubainisha viwango vya chini vya kazi zao.
C189 provides for decent work for the domesticworkers in terms of their social protection. That is, when they will be too old, NSSF can cater for them. When they get sick, NHIF can take care of them. Two, we need them to be recognized and to be given safe working conditions.
Serikali imetoa changamoto kwa wadau kutekeleza kampeni za uhamasisho kuwahimiza Wakenya kutambua wajibu muhimu unaotekelezwa na vijakazi katika ustawi wa taifa. Jacqueline Macharia, Darubini.